Swali langu la mwisho, nataka nifahamu, kuna kauli ambayo inazungumzwa sasa hivi kwamba sasa hivi hakuna upinzani, kwa sababu wapinzani wengi nyinyi ambao mlikuwepo sasa hivi ni watu ambao kazi yenu ni kupinga, kwa sababu hata serikali ikifanya jambo zuri hamna fursa ya kusema kwamba hapa Mheshimiwa Rais au hapa serikali imefanya jambo jema. Nataka nifahamu kwa nini mnashindwa pia hata serikali inapofanya jambo zuri mnashindwa kusema hapa serikali imefanya basi jambo zuri.
Hakuna jambo zuri ambalo imefanya sisi hatujasema kwamba hili ni zuri. Ikifanya zuri tunasema wamefanya vizuri, na ikifanya baya wanasema tunasema kama wamefanya baya. Sasa wao watajisifia kwamba tumenunua ndege, tumefanya jambo zuri. Sisi hatujasema kama ni jambo baya, ni jambo zuri tunasema. Lakini je, lilifuata utaratibu? Hizo pesa alizipata wapi za kununulia ndege? Zilipita katika bunge? Kwa sisi tunahoji, lazima utaratibu ufatwe. Kwa hiyo kununua ndege ni jambo zuri, waueleze ukweli, na sote tunasifia kununuliwa kwa ndege, tukawa na shirika letu la ndege. Lakini je, fedha zilizonunuliwa ndege zilifata utaratibu wa matumizi ya fedha za serikali? Ndio tunachohoji sisi kama wapinzani.
Lakini unaamini kwamba kwa muda mchache ambao Mheshimiwa Rais pia ameweza kuingia, kuna mambo mengi mazuri pia ameweza kufanya?
Sio mengi mazuri, yako mazuri ambayo amefanya, lakini sio mengi. Mabaya ni mengi zaidi kuliko ni mazuri kwa mtazamo wangu mimi, na si kwa sababu ni mpinzani tu, ni kwa sababu ya ukweli ulivyo. We hali ya maisha iliyopo nchi yetu leo unaiona, unaweza ukasema kwamba amefanya vizuri. Ugumu huu wa maisha uliopo, deni la taifa limeongezeka kwa miaka mitatu, kashaongeza deni la taifa trilioni 26. Amefanya vizuri, wakati mwenzake miaka 10 Kikwete ndo kaongeza nyingi ni 25. Kwa tutasifia hapo. Kwa hiyo mimi sijayaona hayo mazuri mengi aliyoyafanya. Yako mazuri yamefanya, nidhamu imerudi serikalini, matumizi, rushwa, haya tunaweza tukasema ni mazuri, lakini sio mengi na uzito wake sasa ukiyalinganisha na maisha ya mwanadamu, thamani ya mwanadamu na maisha yake ni kubwa zaidi kulikoni kununua ndege, kulikoni kujenga hiyo Stiegler's, kulikoni hiyo reli ya kati ambayo anajisifia. Sawa, maisha ya Mtanzania mmoja mmoja ni bora zaidi ambao leo wanasafa. Unaweza kusema hivi vitambulisho alivyovitoa hivi kupewa machinga ni kitu kizuri. Unaweza ukasema ni kitu kizuri. Sasa si umeona katika utekelezaji wake muda mfupi tu umeona mashaka yaliyoko huko. Ndivyo alivyoagiza siku ile anatoa vitambulisho. Leo mpaka anayelima mboga mchicha anaambua nini? Aliwataja bodaboda pale. Kama yake kama bodaboda wangezimaliza siku ile ile vitambulisho alivyotoa siku ile nchi nzima 600,000 alivyotoa siku ile. Basi kama mpaka bodaboda walikuwemo kwa siku ile, ilikuwa bodaboda tu vinawatosha vile alivyotoa siku ile. Lakini sasa kwa sababu kitu chenyewe ndio hicho ninachokisema monopoly, akili ya mtu mmoja, matakwa ya mtu mmoja ndio yanakamata serikali. Sasa hawana mtu wa kumpa, hawakuplani kile kitu, sasa anakamatwa tu, kila mtu apewe, kila mtu apewe, kila mtu apewe, kwa sababu ni agizo la bwana mkubwa. Hatuwezi kuendesha nchi bila ya kuwa na vision. Hatuwezi kuendesha nchi bila ya kuwa na plan. Lazima tuwe na vision, halafu vision tunai break down into plans. Naona? Na shekhe, huwezi kuona maendeleo ya taifa kama taifa kwa kia Rais Magufuli kwamba aache kuiona yeye kila kitu anaweza kufanya yeye na nini, awasikilize wataalamu. Leo hakuna waziri anayeweza kumshauri au kumwambia kitu, ni yeye mwenyewe anavyoamua, ndio hivyo hivyo. Na ndio unakuta mawaziri tu kila mmoja akija naye ni amri tu, ni amri tu, wanakurupuka. Kwa sababu gani? Wanaogopa hata ile kumshauri. Hatuwezi kuendesha nchi katika mfumo huo. Sivyo baba taifa alivyotulea wala alivyotuachia nchi hii, na wala demokrasia sio inavyosema. Hii tunasema bayana. Na amelifunga bunge live kwa sababu angeaibika.